Anzeni kuimba.
Aye.
Imba watakufuata.
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to us. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Asiyeimba hali, asiyeimba hali, asiyeimba hali keki, asiyeimba hali.
Thank you. Haya, basi waongoze.
Thank you.
Alafu baadaye Amina utatoa neno la shukrani na mama mtawashukuru.
Okay.
Maliza.
Tunaongoza kufanya nini? Keki hapa kukata au?
Ehe.
Wanaleta.
Niambie. Ehe.
I'm 10. She's 9, I'm 10.
Yeah.
For real, yeah.
Stari samani.
Anaenda kuchukua keki baba.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Bossy.
Amina lia kidogo basi.
Hana hata dalili.
Tulie nini? Nile nazaliwa na leo tena nilie.
Kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule wote, kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule wote, kata keki tule. Oh.
Tunalishana?
Tabidi wa hivyo.
Eh. Mazee.
Bosi ushungi hapa.
Alafu vingine nadhani watu wanapeleka kwenye sandwich. Tuweke chini sijui au.
Ipi? Kidogo kidogo ili mdomo wangu usikuwe mkubwa sana.
Congratulations.
Thank you. Oh, just figured up Team Aries, yeah.
Team Aries. Yes.
Happy birthday.
Mpenzi mtazamaji wa Manara TV bana, leo ilikuwa ni iftari ambayo imefanyika nyumbani kwa CEO Haji Sunday Manara, lakini iftari hii imeambatana na vitu tofauti tofauti, imeambatana na birthday ya GM General Manager Amina Mchuka, lakini pia na msanii kutoka tamthilia ya Jua Kali Luludiva, naye pia siku ya leo ya iftari kwa Haji Sunday Manara, naye pia imeambatana na tukio hilo.
Eric, njoo. Ungependa nikulishe?
Na hapo kama unavyoona tukio ambalo linaendelea ni birthday girls wanamlisha keki Zailisa, mke halali kabisa wa Haji Sunday Manara,
Haji yuko wapi sasa? Sawa?
na wanaoendelea kumlisha keki Zailisa ni moja kati ya watu ambao leo wamezaliwa leo, wamezaliwa kesho, so wanashare birthday kwa pamoja.
Kalamata.
Ndio unaona hilo ambalo tukio linafanyika, yani kila ambaye birthday yake imekaribia anasogea hapo mbele, anawalisha watu keki, na kama hivyo ambavyo unaona GM General Manager Amina Mchuka anawalisha keki staff wa Manara TV, wafanyakazi wake.
Okay. Femi.
Huyo ambaye ametoka hapo ni accountant, huyo ni Betha Mswag, mmoja kati ya mtangazaji hodari kabisa wa vipindi vya michezo.
Thank you, darling. Thank you so much. Thank you. Njoo basi nikulishe keki tupige picha.
Anayefuata hapo ni Hidaya Mtule,
Sijali,
mmoja kati ya mtangazaji bora kabisa wa entertainment, nadhani watu wengi tunamfahamu.
au unakuja mambo ya kunibandika. Utanibandika kwenye Tigo Pesa. Si utakuwa umeshauza nguo.
Huyu ambaye unamuona mbele hapo na miwani yake ni mdogo wake General Manager Amina Mchuka.
Mbona utengeneze
Na hivyo hapo ndivyo ambavyo analishwa keki.
Wewe mbona hujalisha watu wako?
Sasa ni zamu ya Luludiva akilisha keki baadhi ya watu wa familia yake ya tamthilia ya Jua Kali, kama ambavyo unaona hapo. Ni furaha, upendo umetamalaki katika nyumba hii ya El Bugatti ambayo inapatikana Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Jamani, Mungu akukumbuke. Halima, njoo ule keki. Utaki? Tuko sawa nadhani. Tuko sawa. Njoo. Mdogo wangu una share birthday.
Bado matukio ya kulishana keki yanaendelea.
Huyu hapa. Naye pia birthday yake ilikuwa jana. Njoo.
Luludiva hapo anamtambulisha GM wa Manara TV Amina Mchuka. Huyu analishwa keki ni mdogo wake na Luludiva.
Oh, nani? Shunu.
Kama unavyoona hivyo wanakumbatiana hapo, wana hug na nini, lakini Amina Mchuka naye anamlisha keki mdogo wake ambaye wanazaliwa tumbo moja baba mmoja.
Shunu nani huyu? Okay. Aya. Nasema kulisha kubwa? Ah, ndogo sana.
Naona mambo yamegeuka, badala ya Amina kumlisha mdogo wake, sasa Luludiva na ameenda kumlisha keki Bwana Michael.
Enjoy. Umetimiza miaka mingapi juzi? Ah, hongera. Aya jamani, abadain. Tunaomba tukatekate tu tuwapelekee. Ah, kata afu mimi na nini? Hamna, kata tu. Niongeza. Keki yake tamu alafu. Umeipenda? Sana. Mashallah.
Sasa baada ya kuwalisha keki baadhi ya washiriki wa tamthilia wa Jua Kali na baada ya GM General Manager kuwalisha keki baadhi ya staff wa Manara TV, sasa ni keki zimekatwa. Kila mtu anaenda kuwalisha watu wa familia yake. Luludiva atalisha familia yake ya tamthilia ya Jua Kali, lakini pia GM General Manager Amina Mchuka atawalisha keki staff wa Manara TV.
Karibuni keki jamani. Happy. Aya, unakula keki kwa shilingi ngapi?
Na kama unavyoona hapa tuko na shemeji Zailisa.
Mnakula kwa shilingi ngapi jamani? Ni waba. Shughuli yenyewe. Mnakula keki kwa shilingi ngapi?
Assalamu alaikum.
Ah, jumla 6,000 hiyo.
Waalaikum salam.
Aya, mgeni langu.
Unajisikiaje leo tamthilia ya Jua Kali familia na familia ya Manara TV kujumuika pamoja hapa nyumbani kwako kwa ajili ya iftar?
Aya jamani. Unapokula hii keki maisha yako pia yatakuwa matamu kama hivi.
Najisikia vizuri, nafurahi.
Shilingi ngapi? Wewe unakula hii nikikupa tena.
Unatamani hii iwe inatokea kila mwaka?
Eh, sure.
Shilingi ngapi?
Maandalizi gani ambayo mliyafanya ya leo sisi timu ya Manara TV na timu ya tamthilia ya Jua Kali kuwepo hapa, ni kitu ambacho mlikuwa mmekiplani muda mrefu au baada ya kuingia mwezi wa Ramadhani mliona ni bora mfanye kitu kama hichi?
Jumlisha na hiyo 6,000, siondoke pakavu. Yaani hata ule kidogo utalipa.
Baada ya Ramadhani, lakini pia nafikiri Haji ndo utaratibu wake.
Shamlake.
Kila Ramadhani kualika watu, familia, ndugu, marafiki.
Kwa vipi hapa mipande imesagika? Shemu wake nani huyu?
Mbona pia umeshindwa kuongea sasa? Ulikuwa so excited na kitu ambacho
Mpeleka ndugu yangu mbali wewe, ndio kumaliza.
bana, kama tunavyomfahamu Zailisa sio muongeaji sana. Lakini tunashangaa kwenye tamthilia anaongea maneno mengi sana, lakini anapokuwa mbele za watu anakuwa anashindwa kuongea.
Ila wewe unasogea uongo wewe.
Hatujuagi tatizo nini.